Adapt script, character anaingiaje na kila kitu. Mwigizaji mzuri sana. Yani kwenye industry tumepoteza mtu. Yeah.
Poleni sana na msiba.
Tunashukuru sana.
Pengine labda tufahamu kipindi ambacho unafanya kazi alikuwa ni mtu wa spirit ya aina gani?
Mama kwenye kazi hataki utani. Yaani ni mtu ambaye hapendi jokes. Yaani mnaweza mkataniana hivi lakini ukimtania kutokana na kitu ambacho anakifanya kwa wakati husika, lazima tutaona mama hapa amechange. So alikuwa serious sana kazi yake, lakini ukimuelewa unaelewa kwamba for good, yani sisi tunaigiza maisha ya mtu fulani. Mimi naitwa Mutra, naigiza kama Enzo. So yule Enzo akifika kwa watu anakuwaje? So ukiona unamchezea yule Enzo huwa ana mind. Anakwambia no no no, rudi kwa character, shoot bana. Kama yeye ana perform afu wewe perform hataki. Anataka uperform pia, yani wote mwenyewe. So hiyo spirit, yani mimi nakumbuka spirit yake.
Pengine taarifa ya msiba ulipata ukiwa wapi?
Kiukweli mimi naumwa, nilikuwa nimelala sikushika simu. Lamata alinipigia simu akaniambia unaendeleaje? Naendelea vizuri bana, kuna tumepata msiba. Nishtuka, msiba wa nani? Sema mama Grace Mapunda. Sema okay, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio hivyo, msiba uko wapi? Akanielekeza kwa Sinza. Basi tukutane msibani. Nimekuja hapa. Kweli si habari nzuri. Ukiambiwa mtoto amezaliwa unafurahi, lakini ukisikia habari ya msiba kiukweli unaumia, umeumia.
Pole. Na kipi ambacho umejifunza katika uhai wa Grace Mapunda?
Kuishi na watu haijalishi umri wake. Unajua sisi ni wasanii ambao wengine tulikuja baada yake, lakini imagine tumekuja mpaka hapa sasa hivi. Kuna watu kuwatazama hapa wanalia, ni wanaume wanalia, manake hatulii kwa sababu tu tunalia kwa sababu hatutamuona tena. You understand? Alikuwa anaumwa, tulimwombea akapona, akarudi kazini. So kitendo cha yeye kufariki tunaamini hatutamuona tena. Hiyo inaumiza. Hakuna kuigiza tena hapo. Hii ni real life ameenda.
Okay. Umezungumza swala la uliwahi kufanya kazi, nakumbuka pia kwenye Huba mwanzoni niliwahi kukuona.
Yeah.
Kipindi cha mwanzo ulipokuwa ukifanya kazi na ulipopata nafasi ya kufanya naye kazi mkongwe ambayo ndo ulikuwa unatamani kufanya naye kazi lakini umeshafanya kazi. Nini ambacho ulijifunza kupitia yeye kama mama mkongwe ambao ulimuona tangu mwanzo enzi za ukuaji wako?
Uwezo wa kumaintain status yake, lifestyle yake. Mimi sidhani kama mna skendo mbaya zaidi mtu tu kuhusisha kutokana na character kwamba mimi nahusishwa na yeye, Mungu amrehemu, kimahusiano, lakini alikuwa ni ya movie tu.
Hakuna.
You understand? Lakini hakuna story kwamba eti mama alikuwa mtu fulani hivi kama sisi vijana tunavyoishi maisha, hapana. Lakini tukumbuke kwamba wewe alitokea kwenye utoto, ujana, mbona hatuna story zake?
Ni kweli.
Kwa mimi nimejifunza kwamba kutokuwa na skendo mbaya, hiyo ni kitu kizuri sana. Mpaka siku unakufa watu wanakuzika kwa heshima.
Sawa. Na pengine kupitia hili funzo ambalo tumelipata pigo la kupotelewa na mama yetu kipenzi mkongwe, nini tunapaswa kujifunza? Kwa sababu tukitazama kuna wasanii wengi sana wametutoka hapa kati na kuna new generation kubwa inachipukia sasa hivi inakuja. Nini kinapaswa tujifunze?
Kujifunza kifo, kifo, kifo. Yaani tunaishi lakini muda wa duniani ni mfupi sana kuliko maisha ya kaburini. Ukienda makaburini utakuta kaburi ya mwaka 1800, 1902 na 3. Lakini mtu ukimuuliza ameishi na miaka 70, 60, 70. You understand? So mtu ana miaka zaidi ya maelfu huko makaburini, lakini mgongo wa ardhi huu tunaishi muda mfupi sana. So mimi cha kujifunza kuambia watu ni kwamba kifo kipo.
Sawa. Kutokana na sanaa yake, new generation wanapaswa wapate nini ndani yake, sanaa ambayo ametuachia?
Unataka kujazia ama?
Kwa sababu ukiangalia Grace Mapunda ameishi kwenye generation zote, tasnia kipindi ipo hai ikafa ikafufuka tena, yupo Grace Mapunda. Wewe kama msanii ambaye ni chipukizi, sio chipukizi kwa sasa, ambaye kwa Grace ni kama kizazi chake, unajifunza.
Kwa sisi it's okay. Yeah. Yes, mi cha tatu hivi, kizazi cha Grace cha tatu. Of course, yeah. Mimi kwa Grace ni mdogo sana. Consistency ya kazi. Yani no matter what. Unajua, no matter, mimi si mtu wa mfano, unaelewa? Unaona unaweza kukuta tu pale bandarini meli imepaki mawimbi mengi sana.
Uwezo mkubwa, yani
Ups and down, ups and down, lakini alikuwepo pale. So kwenda tuna rhythm the way inapopigwa. Sasa hivi tumeenda kwenye digital, tumetoka kwenye digital tunaenda sijui sehemu fulani. Alikuwa na flow na situation ya kazi yake anayotaka. Hii si kwenye filamu tu, kwenye kazi yote ambayo mtu anafanya. Ukideal na the way inapotaka kazi yako, mabadiliko yanapokuja, basi ukichange na wewe unaendelea kuwepo. So kwenda na vile ambavyo kazi nataka.
sawa sawa. Pengine labda kwenye hili pengo ambalo tumelipata sasa hivi tunaweza tukapata mtu ambaye kidogo tu anafanania na mama yetu.
Kwa kufanana wapo.
Lakini kuwa kama yeye ndo hatutopata.
Okay. Ndio wakufanana tutawapata.
Wapo kibao sana.
Na unahisi tunaweza tukaliziba pengo kwa namna ndogo sana?
Amekufa akiwa mtu mzima, na mara zote pengo la mtu mzima huwa halioti jibu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo ni pengo litaendelea kubaki kuwa pengo.
Mimi niseme pole sana na msiba.
Nashukuru, pole kwetu sote.
Asante sana.
Asante.